Na DPP Igonga atetea mashtaka ya ugaidi ambapo mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameitetea uamuzi wa afisi yake kuwashtaki washukiwa wa maandamano ya tarehe 25 na 7 mwaka huu kwa mashtaka ya ugaidi. Akizungumza vyombo vya habari hii leo, Ingonga ametaja kuwa afisi hii inafanya maamuzi haya kulingana na misingi ya sheria na ushahidi. Aidha, ametaja kuwa ugaidi sio tu kuhusiana na kupigwa kwa mabomu, bali pia wakati mtu yoyote anapofanya vitendo vinavyoweka maisha ya wengine hatarini pamoja na kuharibu miundo misingi ya serikali. Aidha, ametetea uhuru wa ofisi hii katika maamuzi yake. Yanajiri wakati ambapo mashtaka haya ya ugaidi dhidi ya waandamanaji yanakabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa viongozi wa upinzani na vikundi vya kutetea haki za binadamu.
Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. So we must understand where we are coming from. That is why we are able to charge people under that act. It is not that there is anything. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature. And it is a law that is there. And it doesn't mean when a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law. Yeah? You had, just the way I said, and if you saw the statement by the CJ yesterday, yeah, she said, she talked about the burning of Kikuyu law courts, meaning that any act that is against government installations is an act of terrorism.
Na mbali na